Kwa leo tumekuja huku kwa ajili ya Mtalaki, Anderson Mtalaki tournament ufunguzi. So tunashukuru leo sisi kama mayouths tumetambulika na tunashukuru kwa kusupport vijana kupitia wizara ya kupitia upande wa drugs, kwamba vijana wajiweke busy na michezo ili wawe watu wa kutegemewa kesho.
Mimi kwa majina naitwa Tendeman Daudi Kisaga. Mimi ni mkazi wa Voi, mwanabiashara wa kuuza tende. Katika hii Super Cup ya Mtalaki, kwanza kitu cha kwanza tunafurahia na tunaregesha shukrani kwake, manake amecheza kiee, manake kukutanisha vijana mahali pamoja inakuwa ni jambo lingine muhimu sana lenye hatujaona kwa muda mrefu kaka. So inakuwa ni mzuri zaidi manake mavijana kidogo sasa tuna avoid kwa hizi mambo na kutumia miadarati, manake kidogo sasa hivi wako busy. So hii Super Cup ndugu yangu inasaidia sana na tumeshukuru, imekuwa successful. Yeah.
Kwa majina mimi naitwa Nathaniel Mwatika, coaches wa Gazi. Kenye imetuleta hapa leo ni kulaunch tournament ya Mtalaki na tunashukuru ametupatia ball, ametupatia jezi na I think ina promote talent za mayouth hapa area na tunashukuru sana kwa hii zawadi ametupatia. Mimi kwangu naona viongozi wangekam watushike mkono, si kama mayouthman tunataka tuende mbali na tunataka talent zetu zionekane huko juu kwa highest level, but tumekosa ile support which is ndio hii tumeanza kuona at least support imeanza kufika huku down, na tunashukuru manzee juu kama support inafika huku down, talent zetu zitaonekana huko juu, na najua tukiwa na tournament kama hii na tukiwa na wakubwa wamekuja wengi hivi, mascout wanapatikana wengi hapa, so vijana wetu wanaanza kupata chance ya kwenda ku experience sema another level kwa area zingine.
Kwa majina mimi naitwa Charles Wambua. Mimi ni mkazi wa Taveta Sub County. Kuhusu hii tournament ya Anderson Mtalaki, kwangu imeweza kutupatia furaha kama vijana, maana imeweza kutuondoa katika mambo mabaya kama vile kujiingiza katika mihadarati. Na pia tungetegemea pia isiwe ni mambo na michezo peke yake, kuna mambo na sanaa, akiweza kuelezea tutaweza kuinuka sisi kama vijana. Na pia kuna vijana ambao wamemaliza shule lakini wako nyumbani kwa sababu ya mambo na fedha, akiingia kote kote ataweza kusaidia. Sana sana kwa mpira ni kitu muhimu kwa sababu wachezaji wengi ndoto zao ni kwenda katika timu za nje, kuchezea timu za Kenya kama vile Gor Mahia. Itakuwa ni exposure nzuri sana kwetu vijana.